Living by faith, kuishi kwa imani, mfumo wa maisha ya mwamini, ndilo somo nalotaka kufundisha, na tumeshajifunza kwa siku kadhaa kule nyuma, na leo naomba kwa hii ibada yetu leo naomba nifundishe maana ya imani. Maana ya nini? Imani. Ndio nitakachofundisha, ndio ujumbe wangu wa leo. Maana ya imani. Maana ya imani. Na tutasoma wote kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Maana ya imani. Na kwa kunisaidia, hebu mgeukie mwenzako muulize, mwambie niambie maana ya imani. Imani ni nini? Muulize hilo swali la papo kwa papo na usikilize atakachokuambia. Jamani, naomba umjibu mwenzako imani ni nini? Mjibu jirani yako. Sasa kama umekaa peke yako utajijibu mwenyewe. Ehe. Na hiyo maana anayokuambia, nyosha mkono uniambie. Wewe niambie tu maana ya jirani yako hiyo. Maana ya imani. Ehe, mbona sioni mkono? Jirani amesemaje? Hayo sio majibu yako, usimfichie siri. Jirani amesemaje? Huyo jirani anasema imani ni kuamini. Ay, okay. Huku hamna majibu. Tamari, jirani amesemaje? Jirani hajajibu. Jirani ni kauzu huyo. Hataki hata kujibu. Nani mwingine? Wewe jirani anasemaje? Aha, jirani amesema ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Huko nyuma jirani anasemaje jamani? Wewe hilo sio jibu lako, ni jibu la jirani. Mbona hamna hata jirani? Majirani wote ni makauzu leo eti. Okay, sawa, tuanze. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wetu wa kwanza. Naomba mtumishi wa Bwana ufungue sasa Biblia. Twende kwenye neno la Bwana. Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu na kwa baraka zako. Ni neema ya ajabu na ya pekee tunaposimama tena katika kusanyiko hili na kuweza kujifunza maana ya imani. Na tunaomba neema yako, tunaomba uaminifu wako na baraka zako. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Tumefika Ibrania 11 mstari wa kwanza. Tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3, tusome. Amen. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii fasiri imejaa mambo mengi sana. Imejaa mambo mengi sana. Imejaa mambo mengi sana. Sasa kabla sijaanza kuchambua mambo kadha wa kadha kwenye huo mstari, leo nataka nizungumze maana ya imani kwa lugha rahisi kabisa. Andika. Hii ni tafasiri ya kwangu mimi binafsi baada ya kutafakari yote niliyoyatafakari. Andika, imani ni ujasiri usiotikisika. Imani ni ujasiri usiotikisika katika uhalisia wa ulimwengu wa roho. Katika uhalisia wa ulimwengu wa roho, ndani ya moyo wa mtu. Ni ujasiri usiotikisika. Hiyo ndio imani. Tunasema unshakable confidence. Ujasiri usiotikisika katika ule uhalisia wa ulimwengu wako wa roho, ndani ya moyo wako. Hiyo ndio imani ulionayo. Hiyo ndio imani ulionayo. Siku moja nilikuwa nawafundisha watu kwa habari ya kujua kama ana imani juu ya jambo fulani au hana. Unajua watu wengi wana maneno ya imani ila hawana imani. Kuna uwezekano hata wewe ukawa na maneno ya imani. Maneno ya imani unayo, lakini hapa tunakuja kwenye kuhakiki, je, una ile imani yenyewe tunayoizungumza? Kwa sababu ni rahisi kumwambia mtu Mungu anaweza. Ni rahisi kumwambia mtu Mungu ana nguvu. Ni rahisi kumwambia mtu wachawi hawawezi kuturoga. Ni rahisi sana. Hayo ni maneno ya imani. Sasa tunakuja kwenye uhalisia. Umelala ndani ya nyumba yako wewe, ukiwa umetulia hivi, unasikia mchanga unamwagwa kwenye paa ya nyumba yako. Mara ya kwanza unatulia kidogo. Mara ya pili alafu inafuatia na vishindo, mtu anatembea. Sasa tunachokiangalia pale sio tena maneno ya imani kwamba mimi sirogu. Tunataka tuangalie ujasiri usiotikisika ndani yako, ndio utakao verify ya kwamba una imani ya kutokurogwa na hao wanaomwaga mchanga. Hivi unanielewa jamani? Ukiona wamemwaga mchanga, wamefanya vitimbwili, alafu ndani yako tayari imeingia hofu, maana yake ni kwamba wewe una maneno ya imani lakini hauna imani. Kwa sababu imani inadai ujasiri usiotikisika ndani ya moyo wako juu ya jambo lolote unaloliendea. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Petro aliwahi kujaribisha imani. Sitasoma kwa Biblia, lakini hichi kisa unakielewa. Alimuona Yesu anakuja anatembea juu ya maji. Petro alivyomwona Yesu anakuja anatembea juu ya maji, ghafla Petro akaangalia akamwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia, tembea juu ya maji. Takuja kufundisha imani inakuja kwa kusikia, na tunasikia kwa neno la Mungu. Petro akasikia neno, imani ikaumbika ndani yake, akaanza kutembea juu ya maji. Biblia haituelezi alitembea hatua ngapi, lakini inatuonyesha alianza kutembea juu ya maji. Lakini ukisoma pale Biblia inasema ghafla mbele yake ukatokea upepo. Na lugha ya Biblia imekuwa clear sana, inasema Petro alipouona upepo akaogopa, akazama. Unaielewa hiyo phrase, eh? Alipouona upepo akaogopa, akafanyaje jamani? Akazama. Maana yake Petro imani yake iliyeyuka, upepo ulimshinda imani. Alipouona asingeogopa, angebaki na ujasiri usiotikisika ndani yake ya kwamba huu upepo hautanidhuru, asingezama. Imani, amina. Kwa tunaposema imani ni nini? Ni ujasiri usiotikisika. Kwa mfano, ukiona mtu amekuletea chakula chenye sumu, alafu ukaangalia kile chakula, ndani yako usisikie hofu yoyote, ukasema leteni mimi na njaa na kula, maana yake imani yako ni kubwa zaidi ya ile sumu. Lakini ukiona chakula kina sumu, alafu katazama tu hivi ukasikia hofu ndani yako, ile sumu imeshazidi imani yako, ukila utakufa. Hivyo unanielewa vizuri hapo, eh? Unanielewa vizuri hapo? Ni lazima uwe unaelewa, kwa sababu usije ukaenda na ushabiki tu. Nilikuwa nasoma miamba ya imani kwa kizazi chetu hiki. Kuna mhubiri mmoja kule Afrika Kusini, wakati Ebola imetokea, miaka ile Ebola imezuka, ugonjwa hatari ambao mtu akianza kuvuja damu, ukigusa tu zile damu na wewe unakufa. Yeye aliomba kwenda kuomba kwenye wodi la Ebola, wagonjwa wa Ebola Afrika Kusini, na wakamwambia hapana, hata madaktari wote wanaingia kule wakiwa covered na nguo maalum kuzuia Ebola. Yeye akasema mimi niko covered na damu ya Yesu. Sema amina. Kwa hiyo yeye ndani yake hana hofu. Hiyo ndo imani. Na nilipokuwa nasoma ushuhuda wake, aliingia kule na aliombea wale wagonjwa wa Ebola, na kati ya waliokuwa kwenye wodi ile watano wote wakapona na hakufa, akatoka. Sasa ile ni imani. Wewe usije ukajaribu kwenda kwenye wodi ya Ebola, kwa sababu kwanza tu ukimwona mgonjwa wa Ebola unaanza kuogopa, unakimbia. Ile ni implication kwamba Ebola iko juu ya imani yako, na ukienda kwa mkumbo utakufa na tutakuzika na tenzi za roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sipo kitu cha kawaida kabisa ambacho kitakusaidia kuijua imani yako ni ule ujasiri usiotikisika. Wewe kwa mfano, ninawapaga shuhuda hapa. Mimi wakati ninahubiri kule Bagamoyo, Wa miaka hiyo waliponiambia twende kwa wachawi, twende kwenye kituo cha wachawi wanapokaa nikachome uchawi, ndani yangu sikuogopa. Sikuogopa. Na ndio maana nilikuwa na ujasiri wa kwenda mpaka kwenye pango lile la wale wachawi, na nikafika pale na yakafanyika yaliyofanyika na sikudhurika. Lakini sikiliza, ningepokea ile habari ndani yangu ikaanza hofu. Maana yake ni nini? Tayari wale jamaa wameshanishinda imani, na ningeng'ang'aniza ningedhurika. Hivi unanielewa mpaka hapo? Hebu mtikise mwenzako muulize, una imani au maneno ya imani? Una imani au una maneno ya imani? Kuna watu hapa wana maneno, Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Sasa aone tukio, uone anavyokimbia. Hanyamazi kimya wala hakai. Ila kwenye maandiko, hey, anasema utapita kwenye moto hautateketea. Unapita, okay, it's okay. Now huu ni moto, pita. Anakuambia mtumishi, tumia akili. Tunaanza hapo sasa. Tumia nini? Akili. Huu moto anaanza sasa kuingia kwenye theolojia. Angekuwa Mwakyoma ungesikia exegesis inataka, hermeneutics inataka, utamsikia tu. Hiyo ni Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha navyo havitawadhuru. Niliwapa ushuhuda moja. Bibi mmoja nilikuwa nimepangisha kwake, akanitegea sumu kwenye pilau. Pilau. Unajua wakati unasoma chuo kikuu, kwa wanachuo mnanielewa mlioko hapa sawa sawa, eh? Bumu limekata, alafu naenda kwa nani yule mpangishaji wako anakupikia pilau na juisi, unaiacha hiyo pilau kweli? Kumbe yule bibi ameniwekea sumu. Nikapiga sahani ya kwanza, alafu nikamwambia once more, yani ongeza zaidi. Ikaja nusani, nikapiga nikashusha na maji, maisha yakaendelea. Bibi ananiangalia labda nitaanguka. Mimi sina imani ya kufa ovyo ovyo, sema amina. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Kinachotupa kushinda ni hiyo imani yetu, sema amina. Ndio maana mzee Yohana kwenye waraka wa Yohana anasema ni nini kinachotupa kushinda? Anasema ni hiyo imani yetu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Nini kinatupa kushinda? Imani. Sema amina. Kwa imani hiyo hiyo tunavuka milima. Kwa imani hiyo hiyo tunatembea juu ya maji. Kwa imani hiyo hiyo tunafufua wafu. Kwa imani hiyo hiyo tunatenda makuu pamoja na Bwana. Na haya ni majira NLCC inaenda kuinuka katika jina la Yesu. Kwa imani hiyo hiyo tutafanya yote yaliyoshindikana. Sema amina. Yote yaliyoshindikana kwa imani hiyo hiyo. Ngoja ive ndani yako, utaongea lugha ya rohoni, watu hawatakuelewa. Utafika sehemu utaanza kumiliki vitu ambavyo watu hawakuelewi. Mimi wanamiliki vitu alafu vinatokea. Kuna wakati mtu akinitibua naweza nikamfilisi au kumhamisha mtaa. Yaani nafanya mambo mengine huwezi ukayaelewa. Nikiwa naishi Kilimanjaro kule, nimenunua kiwanja changu, nimejenga jengo langu kwa imani, ninaishi. Alafu ghafla nikaanza kupenda penda kiwanja cha jirani yangu. Mwambie mwenzako kupenda penda kiwanja cha jirani. Maana niliona hili eneo halinitoshi. Sasa yule jirani amenunua kiwanja, tumepakana. Nikamuita, nikamwambia bwana samahani, naomba uniuzie hichi kiwanja. Nimemwambia niuzie hichi kiwanja. Unajua yule jamaa of course alikuwa anafanya kazi maeneo ya Ngorongoro huko si wapi. Ana hela na nini, amekuja pale akaongea kwa kashfa. Umenionaje? Nikamwambia sio issue ya kukuona, ni issue tu ya maelewano. Niuzie nini kiwanja? Akasema oh, si una nini, akaondoka. Sasa mimi nikarudi kwa imani, mwambie mwenzako kwa imani. Kwa hiyo usiku naenda kutamaraki kile kiwanja kwa imani. Alafu naweka na ramani, hapa ndo gari yangu itapaki, hapa ndo tapanda mti wa kivuli wakati natafakari neno. Yani naweka hiyo, inaitwa spiritual mapping by faith. Kwa ufupi tu, hicho kiwanja ni changu mpaka sasa hivi. Sitaki niongee yaliyoendelea, lakini kwa ufupi kiwanja ni changu. Sasa imani sio kitu kidogo. Na mimi nataka nikufundishe ufike hatua ambayo uame kwenye kutegemea kuona, uingie kwenye kutegemea imani, ili mambo yasiyo ya kawaida yaanze kutokea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Baada ya kusema hayo, turudi kwenye mstari wetu wa 11, mstari wetu wa kwanza, Ibrania 11. Nataka kwenye ile mstari wa 1 tuone mambo makuu manne, mambo makubwa manne yaliyozungumzwa kwenye huo mstari yanayohusiana na fasiri ya imani. Mambo manne makubwa pale. Jambo la kwanza, nataka ujifunze vizuri. Jambo la kwanza, niurudie huo mstari na nitakuwa naurudia mpaka mwisho wa mahubiri yangu, na wewe ufungue tu kwa Biblia, wewe unauangalia. Nataka tuone kwa pamoja ndani ya huo mstari. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jambo la kwanza la kujua juu ya imani, andika, imani ni sasa. Imani ni sasa. Imani ni sasa. Imani ni sasa. Imani yako ni kile ambacho sasa hivi unamwamini Mungu. Sasa hivi, sio jana. Imani inadai wakati uliopo. Present tense always. Faith is now. Inadai wakati uliopo. Kile unachokiamini sasa hivi, kile ulichonacho ujasiri sasa hivi kwamba nitakipata, hiyo ndo imani yako imeishia hapo. Na ndio maana huyu mwandishi amesema imani ni, ametumia wakati wa sasa, ni kuwa, yani imani ni kuwa sasa hivi, kuwa na nini? Uhakika sasa hivi, sio jana. Kwa hiyo mimi ninapoitafuta imani yako, siongelei habari za historia ya mambo uliyoyaamini. Sasa hivi unaamini nini? Sasa hivi una ujasiri wa kupata nini? Sasa hivi hapo ulipo ni kitu gani ambacho huoni shaka ya kwamba utakipata? Hiyo ndo imani yako. Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo imani ni sasa, na ni muhimu sana ukalielewa hili, la sivyo utakwama tunavyoendelea. Utakwama kwa sababu Mungu siku zote anachokiangalia ni ile imani ulionayo kwa wakati huo, sio ulichokiamini jana au juzi. Unaamini nini? Una ujasiri juu ya nini kwa wakati huo? Ndicho kinatokea. Na ndio maana ni muhimu sana, hata kama Mungu alikuahidi mambo kuanzia Januari, huu ni mwezi wa 11, tunaongelea wa 12. Je, ndani ya moyo wako kuna nini? Umekata tamaa? Kama kuna hali ya kukata tamaa, hauna imani juu ya hilo jambo. Lakini kama ndani yako nikikusimamisha mpaka sasa hivi unasema namwamini Mungu wakati wowote kuanzia sasa nitapokea, hiyo ndio imani. Sema amina. Hiyo ndio imani. Na ndio maana tunasema imani siku zote inadai wakati uliopo, present tense. Haina past wala haina future. Imani ni sasa, ni hakika sasa hivi. Una uhakika wa nini sasa hivi? Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Jamani amina. Jamani amina. Mnanielewa vizuri hapo? Ndio maana ukiangalia takwa la imani, imani ni ngumu sana. Inakutaka wewe muda wote usionyeshe dalili ya kukata nini? Tamaa. Muda wote inataka wewe uongee kana kwamba unavyo. Muda wote. Yaani uwe updated muda wote. Hiyo ndio takwa la imani. Ikishaanza kuonyesha tu vihali vya mimi kwa kweli simuelewi Mungu, mimi kwa kweli yani sielewi huu mwaka, ukionyesha hiyo dalili, imani ishaibiwa, hauna imani. Mgeukie mwenzako muulize, una imani au una maneno ya imani? Hivi jamani, mnanielewa tunakoenda hapo eh? Mimi natamani hili kanisa na watu wa kanisa hili tufike sehemu yani tuongee vitu vya kiimani. Sema amina. Ndio tunataka tufike hapo. Mimi wakati wa ujana nilivurugwa sana na mambo ya imani. Kwa hiyo nilikuwa sikubali kunyanyaswa hata kama sina, kwa sababu muda wote imani inanionyesha ninavyo. Nakumbuka siku moja profesa wa chuo changu nilichokuwa nasoma alitukuta sehemu akatufokea sio na nini. Sasa anatueleza tu vitu vya ajabu ajabu, alafu akaanza kujitapa, unajua nyie bado watoto wadogo sana, kwanza nyie wenyewe tu wote hapa mnatembea kwa mguu, hamna magari, mnaona gari. Mimi nikainuka nikamwambia profesa, it's a matter of time. Nimwambie hivyo, ni swala la muda tu. Yaani hapa unavyoniona leo ninatembea kwa mguu, leo sina baiskeli, lakini nikifunika macho naona makampuni ya magari, naona namiliki vyote.
Na nimetembea kwenye maisha ya namna hiyo, na hiyo imenisaidia kufanya kwa ujasiri na kutenda kwa bidii, huku nikiwa na furaha muda wote, wakati wote. Sema amina. Sasa wewe endelea kujinyanyapaa muda wote, umekata tamaa muda wote, ngozi hata Vaseline haikubali. Yaani unasembea tu, jamani, mimi mwaka huu wangu. Nani amekwambia huu mwaka ni wako? Vaseline ikigoma, unajua Vaseline ndo last option, si ndio hivyo eh? Yaani ile ndo last option. Mafuta yote yakigoma, ukipiga Vaseline unakuwa na mwako wako. Sasa ukiona hiyo imegoma, manake wewe umehama kwenye imani. Sema amina. Bwana asifiwe. Nisikilize, lazima ufike hatua lugha yako ibadilike, kuona kwako kubadilike. Ona mambo ya rohoni zaidi kuliko yanayoendelea kwenye uhalisia. Yaone, na imani inataka kukiri makubwa. Ile picha ya rohoni ndio imani yetu, na ukijua kutembea kwenye hiyo picha, mimi kwa umri mdogo nilionao na kwa muda mfupi niliotembea na Mungu, nimejitahidi sana kutembea na picha ya rohoni kuliko ya uhalisia, na mambo yametokea zaidi ya kipato changu, zaidi ya uwezo wangu, zaidi ya chochote nilicho nacho. Sio kwa sababu nina fedha, nina imani na ninatembea na picha ya rohoni. Amina, amina. Mimi nakumbuka Mungu aliniambia nitakuja Dodoma. Nitaishi Dodoma mwaka 2007. 2007 nilikuwa nikipita hapa Dodoma, mkoa wa Dodoma, naenda Mwanza. Kila nikianza tu Dodoma naanza kuomba na nasikia maombi ya kina sana. 2007, 2008 maombi ya kina, alafu naiombea Dodoma, alafu sauti inaniambia utaishi Dodoma, utaishi Dodoma, utaishi Dodoma. Naishije Dodoma? Wakati huo Dodoma haitamaniki, haipendeki, haivutii kama ya sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikifumba macho najiona niko Dodoma. 2007, 2008, 2009. Na mwao huyu mama tunaishi mikoa mingine, namwambia huku kwingine kote tunazuga tu, lakini tutaishi Dodoma. Na lile fundisho likamwelea, tutaishije Dodoma, tutafanya nini Dodoma, hakieleweki. Kwa mimi nakuwa kiwanja changu cha kwanza nanunua Dodoma, sinunui kwingine kote, maana nikifumba macho najiona niko Dodoma, siko sehemu nyingine yote, japo mazingira ya mwilini yanagoma. Nikajaribu kwa namna za kibinadamu kuja Dodoma, ikashindikana. Ikafika mwaka fulani nikasema nataka nisome masters, nika-apply kwa ajili ya masters, nikapata chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikapata chuo kikuu cha Dodoma. Ili kulazimisha niishi Dodoma, nikaja kusoma chuo kikuu cha Dodoma masters, na nikafaulu sana. Wakaniajiri pale chuo kikuu cha Dodoma niwe kama mwalimu wa kufundisha chuoni. Nimekaa pale ndani ya muda mfupi natengeneza connection ili nibaki Dodoma. Nikasikia ualimu unanishinda wa chuo. Nikatoka chuoni nikarudi tena mikoani, lakini nikifumba macho nasikia utaishi Dodoma. Maisha ya imani. Leo hii niko wapi jamani? Niko Dodoma. Ni miaka ya kutosha, lakini ile picha haikuondoka, na ile sauti haikunyamaza, na yale maono makubwa hayakuondoka. Lakini mimi siku zote ungeniuliza kwamba utaishi wapi, ningekwambia Dodoma, japo sijui itaishije. Natamani na wewe uanze kuishi kwa imani. Sema amina. Yako mambo unayoyatamani sasa hivi, hata kama ni makubwa zaidi ya umri wako, anza kuyaongea, anza kuyaona, anza kuyawekea mikakati. Haitachukua muda, utafikia hiyo hatima katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Imani ni sasa. Kila unachokiamini sasa ndio imani yako. Hiyo ndio imani yako. Na kuwa makini kwenye hiki ninachokizungumza hapa, kwa sababu ukiona umepoteza kuamini jambo fulani, tayari umepoteza imani juu ya jambo hilo. Na dalili ya kuonyesha umepoteza imani juu ya jambo hilo inaanzaga hofu, manunguniko. Ukishaanza kuona hofu imekuingia juu ya jambo fulani, manunguniko yanaingia juu ya jambo fulani, au kukata tamaa, hizo ni ishara kuu tatu zinazoonyesha imani juu ya jambo hilo imeondoka. Na obvious, pasipo imani hautapata. Kwa hiyo una switch haraka, una switch haraka. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Jambo la pili tunaloliona kwenye fasiri ya imani, Katika mstari wetu ule wa 10 wa kwanza kwenye Waibrania 11. Jambo la pili, andika imani ni hakika. Andika hivyo hivyo, ni hakika. Hili neno natafuta ulielewe vizuri. Unajua imani ni hakika. Jamani, sijui kama nyie mnaona uzito naoona. Tumeanza kuona kwanza imani ni sasa, lakini sifa ya pili ya fasiri ile inakwambia imani ni nini? Hakika. Hivi jamani, mtu unapozungumza naye au anapokuwa amekuahidi jambo, kitu gani unakitaka kwake? Unamwambia nihakikishie, si ndio hivyo eh? Nihakikishie. Anakwambia nakuhakikishia kabisa, alafu wewe naye unapata amani, unaondoka. Sasa sisi tunaambiwa ukishakuwa na imani tayari ni hakika, ni hakika, sio ubabaishaji tena. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa ukaishika imani, kwa sababu hii ndiyo hakika yenyewe. Nje ya hiyo imani ulionayo hakuna uhakika wa chochote kile. Sasa nisikilize vizuri, hili neno imani ni hakika, kwa mnyambulisho wake tunaweza kusema wakati mwingine imani hakika, weka koma, andika ni hatimiliki. Ni hatimiliki, a title deed, ni hatimiliki, ni hatimiliki ya yale unayoyahitaji kwenye ulimwengu wa roho. Ni hatimiliki, ni hatimiliki ya yale unayoyahitaji kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja nikupe mfano wa hatimiliki. Kwa mfano, mimi niko hapa, nilinunua eneo fulani huko Morogoro miaka ya nyuma. Lile eneo ni kubwa tu, zaidi ya eka 20. Na kiukweli kila mwaka ninapokwenda kule huwa napotea. Huwa napotea. Kwa hiyo lile eneo lililoko kule, eneo ambapo lipo, nimebidi nifahamiane na wazee fulani fulani watatu wanne wa eneo lile. Kwa kila napotaka kwenda na watafuta wale wazee. Alafu nikifika pale kijijini naongea nao na nini, wamekuwa marafiki zangu sana. Wao hawajui kwa nini wamekuwa marafiki zangu. Wamekuwa marafiki zangu kwa sababu wao wameshika mipaka ya lile shamba lote, na wao wanajua mwisho wako huu mti huu, yani wanaujua huo mti. Mimi kila mwaka nikienda ile miti nimeisahau. Lakini sikiliza, niko mjini hapa kwa mfano sasa hivi na miaka 2 sijakanyaga kule, lakini ukiniuliza ninamiliki nini, nakwambia namiliki shamba. Nini kinanipa nguvu kwamba namiliki shamba? Nina hati miliki, nina hati ya lile eneo, iko nyumbani kwangu. Kwa hiyo kila siku, na mke wangu hapa anajivunia mimi, maana anaiona ile karatasi pale ndani. Muulize huyo hapo, hajawahi hata kufika kwenye hilo shamba, ila anavyoelezea mafanikio yetu ni pamoja na nini? Shamba. Nini kinampa imani kwamba tuna shamba? Hati nini? Miliki. Hati miliki. Anaiona iko ndani, ameiweka kwenye nyaraka zake muhimu. Kila akipanga anapangusa, anaiona. Ila muulize liko wapi, hajui. Sasa sikiliza, imani ni hati miliki. Hati miliki, a title deed. Maana yake ni nini? Haijalishi umefika shambani au haujafika, lakini kama una ile karatasi na ina jina lako, hilo shamba ni la kwako. Jamani, unanielewa? Tunapokuja kwenye masuala ya imani, unapokuwa na imani, maana yake zile ahadi, ile picha unayoiona ni ya mambo ya ulimwengu wa roho. Na kwa sababu ni ya ulimwengu wa roho, whether yametokea au hayajatokea, tayari wewe umeshashika hati miliki yake. Sema amina kama unanielewa. Jamani, mnanielewa mpaka hapo? Wangapi wana hati miliki ya mambo kadha wa kadha? Kwa imani unayo, amina. Chochote unachokiamini kutoka kwa Mungu tayari una hati miliki. Kwa hiyo mimi wakati ule sina gari, sina baiskeli, sina chochote, natembea kwa mguu, lakini nikirudi kwa jicho la imani, nikizumu na viona vyote ninavyo. Kwa hiyo nilianza kuishi kama bosi mtoto. Sema bosi mtoto. Sikubali kunyanyaswa. Siku moja nimeenda maeneo fulani, wengine tulishazoea simplicity.
Maisha ya urahisi. Mimi sina namna nitacomplicate maisha yangu, ndivyo yalivyo. Whether Mungu atanibariki kiasi gani. Kwa siku moja nimetokea eneo fulani, niko simple tu, nimeingia pale, nimepanda daladala, nikashuka. Nilikuwa naenda kuonana na askofu fulani mmoja. Nilipofika pale, nimevaa kawaida tu. Nilipofika pale akaniona, halafu ninaenda kuongea naye mission kubwa sana ya kuandaa kongamano kubwa kwenye eneo lake. Nilivyoshuka, yeye wakati tunasema kwenye simu alijua huyu jamaa atashuka hapa akiwa labda sio yani kila mtu anatuweka anavyotuweka. Kwa hiyo nilivyoshuka, inaonekana ule muonekano wangu ukamvunja moyo. Nimvunja moyo. Kwa hiyo akaanza kuninyanyapaa. Hebu sema kunyanyapaliwa. Sasa nikaona ana gari yake nzuri, ameiosha vizuri. Lakini nilipofika pale, haya sasa tunaelekea eneo la hoteli ya kuongelea. Nikashangaa ninavyotaka kupanda kwenye gari yake, ananiambia sasa, unajua nimetoka sasa hivi kuosha hii gari. Kwa hiyo hakikisha unakunguta viatu vyako hivi usije ukaacha vumbi kwenye gari. Nikasema Mungu wangu. Nikataka kumwambia Bishop, we sasa mimi nadhani wewe hebu tangulia, mimi nachukua bodaboda tunakutana tu kwenye ile hoteli. Nilijisikia vibaya, lakini baadaye nikavumilia. Okay, gari ina carpet ambalo ni gumu, ambalo hata tope likibaki pale unasugua na brush inatoka. Basi nikapanda tukafika pale. Akaongea ongea akajikweza na nini na nini. It's okay. Tukaongea tukamaliza. Wakati wa kuondoka nikakataa kupanda kwa gari yake, nikamwambia nina mambo mengi na wai na bodaboda, nikamwacha. Tukakamilisha ile mission vizuri. Sasa siku moja amekaa, mwezi umepita miwili, tumemaliza ile huduma, akaja eneo langu ninaloishi kule Kilimanjaro. Akanipigia simu, mchungaji, niko hapa nataka tuonane. Nikamwambia karibu sana, na mimi nikaenda. Nilipofika nikamchukua. Nilipomchukua nikamwambia twende nyumbani. Nifika sasa, wakati tunaingia nyumbani kwangu, alipoona nyumba niliyojenga, mazingira ninayoishi, na ana gari yake ile ile, unajua alisimamisha gari, hakuingia kwenye geti, akashuka akasema ah, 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 ah. Sasa mimi sielewi, haendeshi gari, anasema ah, ah, anasema hivyo tu. Nikamuuliza Bishop, shida nini? Akaniuliza, akasema hivi, nisamehe. Sasa yeye ni sanguine, unajua sanguine wako free kuongea. Anasema nilikuunderestimate, nilikukadiria kadirio la chini. Mwambie mwenzako usinikadirie ovyo ovyo. Akasema nilikuunderestimate. Nikamwambia kwa nini? Unajua hakujisikia vizuri mpaka tunaingia ndani, muda wote anaendelea kusema nisamehe, nisamehe, nisamehe. Nikamwambia mimi sielewi ulichokosea. Nini nataka ujifunze? Sikiliza, Mungu atatuinua sana, sema amina, kuliko kawaida. Lakini tunapoinuliwa juu, sisi tuzidi kuwa chini kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wala using'ang'ane shofu za nini. Aliyeinuliwa ameinuliwa, tusema amina kubwa. Na ninaona msimu mpya na majira mapya kwa kanisa hili. Tutaenda kiwango cha juu, lakini lazima tuwe rahisi ili waendelee kutukadiria chini. Alafu wakifika kwako wanazimia, unawapa drip ya maji, wanafufuka, maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Anaongea na imetokea mara nyingi. Na imetokea mara nyingi. Sikiliza, imani inakufanya wewe utende kwa kiwango cha Mungu, sio cha wanadamu. Imani, kwa sababu ni jicho linaona Mungu amenikusudia nini, Mungu anataka niende wapi, Mungu anataka nifanye nini. Mara zote mimi katika mambo niliyoyafanya nimeyatengeneza kwa jicho la kibinadamu. Nikiingia kwenye maombi, Mungu ananirekebisha na ananipa picha ya viwango vyake kila mara. Kwa hiyo nilitoka nikahama, chochote nataka kufanya huwa naangalia kwanza jicho la rohoni linanionyesha nini, na nikishaona rohoni natekeleza hivyo hivyo. Ijalishi nina fedha sina fedha, naifuata ile ramani, alafu yanatokea. Sema amina. Si unaongea na mtu mwenye ramani kubwa ya kimungu hapa. Usiogope kuifuata, usiogope kuifuata. Jamani, amina. Usiogope. Na tukifika hapo tutatoka kwenye unyonge, tutatoka kwenye level za ukawaida.
Tutatoka kwenye level za udhaifu, japo hatubadilishi, tutawasalimia wote, tutaongea na wote, lakini operesheni zetu zitakuwa za kiwango cha mbingu. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nina hati miliki ya mambo makubwa, nina hati miliki ya utumishi mkubwa, nina hati miliki ya makampuni makubwa. Kilichobaki ni kumwamini yule aliyenipa hiyo picha, alafu yanatokea katika jina la Yesu. Yanatokea. Jambo la tatu tunaloliona kwenye fasiri ya imani hii Ebrania 11 mstari wa kwanza umeibua hizi ajenda nyingi sana moyoni mwangu. Jambo la tatu naloliona, imani halisi, andika, imani halisi inahitaji kuwepo mambo ya kuamini. Imani inahitaji mambo ya kuamini. Imani halisi inahitaji mambo ya kuamini. Na ndio maana anasema basi imani ni kuwa na hakika. Unakuwa na hakika ya nini? Lazima yawepo mambo. Sawa sawa jamani, eh? Imani ni kama kapu. Unaelewa kapu, eh? Kapu lile ndo imani. Sasa ili imani itimilike, lazima ndani ya hilo kapu yaweko mambo, ambayo hayo mambo ndo ambayo unayaamini na unamwamini Mungu kwa hayo. Jamani amina. Jamani amina. Imani halisi ina dimandi mambo. Mambo. Na hapa ndo wengi wanakwama. Bila mambo hakuna imani. Imani haiwezi kaelekezwa kwenye utupu. Imani haiwezi kaelekezwa pasipo na jambo lolote. Lazima jambo liwepo, ndipo ambapo imani inasimama. Na ndio maana huyu wa Waebrania alisema ni kuwa na hakika ya mambo. Kwa mimi ninachokifanya, nabeba kapu kubwa la imani. Alafu nikishabeba kapu kubwa la imani, ndani ya ile kapu naweka nini? Mambo. Naweka mambo. Na mambo yenyewe sio ya kinyonge. Kwa sababu unaweza ukaniambia, mambo ambayo nimeweka kwenye kapu la imani, namwamini Mungu kununua sabufa. What is sabufa by then? Eti hayo ndo mambo. Imani inahitaji mambo. Mgeukie mwenzako muulize, una mambo? Una mambo? Au hayo mambo yenyewe yameshakushinda, umeyakatia tamaa? Kila ukayaangalia yanakuwa makubwa kama mlima Kilimanjaro. Imani inahitaji mambo. Na hapo ndipo naomba tunapoelekea mwishoni mwa mwaka na kuanza mwaka kesho, lazima tuwe na mambo ya kumwamini Bwana, na tutatembea na mambo hayo na yatakuwa ni makubwa. Mimi nimejiwekea kanuni kwa mwaka huwa naweza nikamwamini Mungu kwa jambo moja, ila likitimia linatikisa ulimwengu. Moja tu. Sitakiga viitem vidogo vidogo, si chu. Tunakaa tunaomba na mke wangu, tunakubaliana kwamba raundi hii tunamwamini Mungu kwa jambo hili. Linaweza likachukua milioni 200, milioni 300, milioni 1, whatever, lakini moja tunatembea, tunaliombea, tunalikiri, tunaliongea, tunalikiri kwenye maneno, kila kitu. Alafu ghafla unaanza kushangaa linatokea, linatokea, linatokea. Likikamilika, kila anayefika pale haamini. Sema amina. Natamani uwe hivyo. Usishike vijitu vidogo vidogo, umeshika haka umeacha, umeshika haka umeacha, umeshika haka. Hebu nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, ninamwamini Mungu kwa mambo makubwa katika msimu huu, katika jina la Yesu, amen. Fika sehemu muamini Mungu kwa mambo makubwa. Kwa hiyo imani halisi inahitaji mambo, inahitaji mambo. Hama kutoka kwenye vitu vya kinyonge, hama kutoka kwenye chicken vision, hama kutoka kwenye grasshopper mentality, ingia kwenye kuona ukubwa wa kule ambako Mungu anakupeleka. Unajua good enough, mwambie mwenzako nzuri zaidi. Mungu ana kawaida ya kuonyesha mwisho mwanzo. Unajua picha yako unayo, si ndio hivyo eh? Kila kitu unacho, unakoenda unajua, ulitakiwa kuwa nani unajua, picha ya nini kinataka kufanyika, kila kitu unacho. Hiyo ndo habari njema ya Mungu.
Mimi ninaokoka kidogo niache shule. Unajua niliokoka nikiwa sekondari. Halafu mimi nilimshangaa Mungu sana. Nikiwa katika umri ule wa uchanga, nilianza nikilala najiona nimesimama kwenye makusanyiko makubwa ya watu na ubiri, tunafanya nini? Nikilala najiona kwenye majukwaa sio ya kimataifa, sio wapi. Nikilala najiona sio na mimi. Yaani naona mambo hapo. Nina wokovu wa miezi 2 hadi 3. Unajua kilichofanyika? Nikaona sasa kama mimi niko hivi, shule ya nini? Shule ya nini? Kwa hiyo nikaamua kukwiti shule, kwa sababu tayari nina mambo. Sasa namshukuru, kuna askofu mmoja alinishauri siku hiyo ofisini kwake, akaniombea, akanielekeza, akaniambia hiyo ndio ramani, hiyo picha ikamate, utafika huko, lakini elimu ya muhimu. Nikarudi tena darasani. Sema amina. Sasa wanavyuo, msije mkaona mambo mazito mkaacha chuo. Hayo unatakiwa uyaone, at the same time usome. Sema amina. Jambo la nne na la mwisho. Jambo la nne na la mwisho, imani inaona uhalisia wa ulimwengu wako wa roho. Jambo la nne la mwisho, imani inaona uhalisia kamili wa ulimwengu wako wa roho. Inaona uhalisia kamili wa ulimwengu wako wa roho. Imani, I say, nguvu ya imani ni hatari sana. Na ndio maana I wish kanisa zima tuhamie kwenye imani. Nguvu ya imani ni kubwa sana. Imani ni jicho la kiroho. Imani ni jicho la Mungu. Siku zote mtu yeyote anataka kuona mambo ya rohoni, anataka kuona uhalisia wa ulimwengu wa roho, lazima avae jicho la imani. Imani inaona. Andika kitabu cha Waebrania hiyo 11, twende ule mstari wa 13. Naomba tusome hapo tunapoelekea kumaliza. Waebrania 11 mstari wa 13. Fungua Biblia yako pale. Msisitizo wangu mimi ni mafundisho uelewe. Ndio maana naenda taratibu na mega vipande vichache vichache sana. Sitaki nikuvuruge, nataka uelewe ili uhame kutegemea akili, uingie kuona mambo kwa imani. Tumefika kwenye Waebrania 11 mstari wa 13. Hebu tusome wote kwa sauti. 1 2 3, tusome. Hizo sio sauti za kanisa zima. Tusome 1 2 3. Hivi hiyo kitu mnaielewa nyie? Huo mstari haujavuruga tu software yako hapo. Sikiliza, anasema hawa wote wakafa katika nini jamani? Imani, wasijazipokea zile ahadi. Kilichonivuruga mimi, Biblia inasema bali wakafanyaje? Wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Umeona jicho la imani lilivyo? Imani inaona. Hawa ni wazee wa imani, wametajwa kwenye hicho kitabu, kwenye hiyo ukurasa. Lakini Biblia inatuambia wanakufa hawajapokea, ila wameziona. Hebu muulize mwenzako, unaziona au ni mchere mchere? Kwa sababu kuna wengine hapa hawaoni, ndio maana kukata tamaa kuna kuja. Jicho la imani linaona. Leo ninalala chumba kimoja, lakini kesho najiona namiliki magorofa. Leo natembea kwa mguu, lakini kesho naona na kampuni ya magari. Leo naona sina fedha, lakini yani hilo ni jicho la imani. Imani inaona picha ya mwisho ya maisha yako, na ukipoteza hiyo picha, kukata tamaa lazima kuje. Na ngoja nikwambie, shetani anachowinda kuliko vyote ni hilo jicho la imani. Hataki uone, kwa sababu mimi nikiona kesho yangu ilivyo kubwa kukompea na hapa nilipo, cha kwanza nanyenyekea zaidi, cha pili namtafuta Mungu zaidi, cha tatu naweka bidii zaidi. Lakini fikiria, ningekuwa sijui nakoenda, ni rahisi kurizika. Lakini napovumba jicho nikiangalia mbele, najiona hata safari sijaianza. Nini kitatokea? Kila siku namwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, na ndo kuinuka kwangu kunaongezeka. Mgeukie mwenzako mwambie, ukijenga tu nyumba moja unatusumbua. Mwambie ukijenga tu moja unasumbua. Shida ni nini? Hujaona Mungu anakupeleka wapi. Picha hujaiona.
Picha hujaiona. Na hiyo ni rahisi sana kuridhika, rahisi mno. Mimi nimekutana na watu, unajua kuna mchungaji mmoja alinichekesha sana. Mimi tumekutana naye ananieleza sijui, oh, unajua nini unajua kwa kweli wewe amia umekaa huko ulikokaa huko unakufa na njaa tu. Nikamwambia sawa, kwa kweli sina hela mchungaji. Ananiambia unaona mimi nimeenda mkoa fulani, niko kwenye mkoa sasa hivi tayari nimeshajenga nyumba, halafu tayari unaona nina gari ya kutembelea. Yaani ananitajia vitu ezifu amefika. Mimi nikamwambia sikiliza, hata bila kuja kwenye huo mkoa wako hivyo ninavyo na havisumbui, ni vya kawaida. Watiifu wale watoto ambao wanazaliwa kwenye familia ambazo magari yamepaki kama mchicha watasema nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani inaona, na lazima uwe na jicho la imani likupe hamasa ya kuvutika zaidi, kutenda kwa bidii na kumtafuta Mungu wako. Sema amina. Na hilo jicho lirejee kwako katika jina la Yesu. Nasema hilo jicho lirejee kwako leo na leo. Kwa hiyo imani inahitaji kuona, na lazima uone, na Mungu akusaidie uone. Ninapoelekea kuhitimisha somo hili, nimeongea mambo manne makubwa ambayo yamebebwa kwenye ile Waebrania 12 mstari wa kwanza. Jambo la kwanza nimesema imani ni sasa. Kile unachomwamini Mungu kwacho, kile ambacho una ujasiri nacho kwa sasa, ndio imani yako. Lakini jambo la pili nikasema imani ni hakika, ni hati miliki. Unapopoteza imani, kwa lugha nyingine umepoteza uhakika na umepoteza hati miliki ya kile unachokihitaji kwa Mungu. Lakini jambo la tatu tukasema kwamba imani kamili lazima iwepo na mambo ambayo unamwamini Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kwako wewe ambaye unasema unataka kuishi kwa imani, lazima uwe na mambo tena makubwa yanayozidi uwezo wako, yanayozidi kipato, yanayozidi ufahamu wako, yaweke kule, halafu hayo ndio muamini Mungu kwa hayo. Lakini mwisho, imani halisi inaona kwa uhalisia mambo ya ulimwengu wa roho, na hakikisha unaitunza hiyo picha unayoiona, ikupe bidii, ikupe juhudi za kuvutika kwenda kwa Mungu. Baada ya kusema hayo, naomba usimame. Naomba usimame kwa sababu ya muda. Takuwa na mega kidogo kidogo ili somo kadri nitakavyokuwa napata nafasi, ili tuanze kujiandaa tunapoelekea kwenye msimu huu wa kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya. Tunahitaji imani zaidi. Inua mikono yako juu kati praise mkipanda. Nataka tumuombe Bwana popote ambapo pana kukata tamaa juu ya yale makubwa ambayo Mungu alikuonyesha, hiyo ni uvamizi wa imani ulionayo. Popote ambapo picha ya yale makubwa imeondoka na limeibuka giza ndani yako, hiyo ni uvamizi wa imani ulionayo. Nataka umwambie Bwana asubuhi ya leo, ile imani kamili irejee. Sema na mimi maneno haya. Sema, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila hofu juu ya malengo, mipango na maono nilionayo ninaikataa kwa jina la Yesu. Hofu ya adui, dalili za kukata tamaa ninaziondoa ndani ya nafsi yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaita ile imani ya kweli, imani halisi inayoona, imani halisi yenye uhakika ikajengeke ndani yangu. Kuanzia sasa ninamwamini Mungu kwa mambo makubwa, kwa mambo mazito ya kwamba yatatokea katika jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Karibu mzee wa kanisa. Nimekula kula muda wako, tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa neno zuri.
Wangapi wamevushwa na neno la leo? Tumpige tena Yesu makofi.